Kwa nini kijiwenongwa mnanywa hivyo kawe ndazimu Zai? Kwanza na mwenyewe lakini umependeza.
Kama ndazimu.
Yaani huku kuna kinyozi wetu. Kama yule ukimwona ana sura mbili. Uhalisia wa nywele zake alikuwa mwanamama.
Ndio.
Pale akitia mdundo na suti mwana baba.
Kweli. Kweli kabisa wewe mimi kama mwanaume leo sura imekuwa.
Kuna baba mama pasi anataka uganga kila siku. Unajua kuweza kuna watu wanaforce uganga. Mtu anakaa tu, mimi nimepewa mizimu, nimelala, nimeota, mama le babangu kanijia ndotoni, wewe mganga.
Kweli.
Anapotea kidile. Coco Beach. Hivyo umepotea utapiga simu nyumbani.
Anasema
Halo, anaomba kwa mtu. Mimi nimepotezwa na majini, mnifuate Coco Beach.
he.
Mjini wangu anataka chando. Sio chando, sio chando huko. Chando hiyo anataka nguo. Mama anaongea kizungu geahhabibu. Kama unaona yule anasuka pesa kama la kiume na lenyewe lile. Na ile bibi ile anataka uganga kama lile sura yake.
Ndio. Na jino lake moja limekuwa.
Basi lina mtu kama yule avishwe suti, ikanuliwe Karume koti peke yake, koti kanuliwe Karume, suruali ya chini kanuliwe Ilala afu avishwe. Likachukua ile kofia kana mpanda farasi mwanamke ukavishwa. Bibi alivoshupaa.
Uwe.
We, utasema devu kaa skuna, ndio kaekwa kilingeni mama sendo apiga makofi.
Nyie.
Kata shauri lako we. Mwanae katoka shule kwanza kama mke ashikamoo babu mamake mzazi. Sio wote vicheko nakwambia. Yaani huku kitakupoa mwanajini. Ah, kuna vituko bwana Gea we.
Huku
Huko unaweza kukaa ukasikumbuka toka ukamwona mwalimu babako akwambia kuna mti.
kuna mti.
Kuna mti polini. We unaona zuka sasa yeye nimeota mwenzenu nimeambiwa kwamba mimi ninasaidia dawa. Mimi ni mganga wa kienyeji. Kwa hiyo natakuwa ndio huyo mama sasa ndio nakumalizia story.
Kwa watu wanaota tu walifanya waganga.
Ndio kashati yale mivazi yake ya suti ya Karume imepigwa pasi upanga huu. Hapa katikati kwenye kalio kama pindo mapindo. Likachukuliwa goda la ngozi. Tukamweka mbele pale, kapotea kwa bicho ndo kaletwa. Ikachukua ile mipete ya shaba kavishwa. Gea alivyofanya hivi tafadhali we.
Kama mnani?
Kila na babu la kizungu lile lilochoka. Basi tena ile salamu alaykum.
Usiniambie.
Salamu alaykum sie kwa upande wa pili.
Mnamcheka.
Mumeo na nani anauza kahawa. Kaja anatuliza sianye huyu mbaba kafuata nini hapa kwangu?
Anapewa mkeo huyo.
Tukamwambia mkeo huyu, awe mke wangu wewe. Mama ile kofia limeisha huu, mimi ndo mwanajini hapa asikii. Tukaambia anajini huyu mimi nimeishi naye miaka mingapi? Hiyo ndoto asioteshwa siku nyingi aje kuoteshwa leo. Huyu kaenda kwa bichi kupata upepo wake wa bahari, hapa atoke.
Akia Mungu.
Kafukuzwa, akimbilia kijijini kwao.
Mpaka leo.
Muheza huko. Hatujakaa vizuri naye hapa kuna mama naye mwanajini, mwanajini. Kapewa nani naye? Kapewa chandu chake. Mama kaenda kutafuta miguu, jini wako wa Kiarabu huyo. Katoka Dubai, Dubai. Akianza Dubai, Dubai, achukua perfume puani fya. Anakuja kwenye ile guu.
Usiniambie.
Manga sao mume atamtia mafua. Anakamata ile nyama anapulizia fya. Anakuja tena fya, anakuja pala mbili. Maana watu wa Dubai anukiaga mahudi. Akitoka pale gea anatingisha kifua kama paka alojaa manyoya. Apaka paka paka anakaa chini ngaa. Umbea huyo. Mama fulani njoo, mume wako ana mwanamke, mume wako si anauza nani njegere Ilala Boma. Wewe tena ndio. Mwenzako atembea na muuza dagaa.
Jamani.
Pale pale ta fulani nashika shavu. Kumbe mume wangu mimi anakaza kuleta midagaa, kumbe anaongwa, kumbe uongo mtupu.
Huyo mashetani.
Mashetani hayo. Mimi mwenyewe mwana nimeenda mwenyewe nimeenda kanambia wewe mume wako sio kama ana huduma. Ana mtu shangingi kamshikilia. Nikimwangalia huyo mume wa kuchukuliwa na shangingi jamani, mimi paka nimwambie yule mganga. Au umenifananisha, namwambia jirani yangu. Nakwambia wewe, nikamwambia sio kweli baba, umekosea. Mimi huyu mtu wangu wa kufungiwa na shangingi hakuna. Kwa sababu huyu baba mimi namjua kuanzia kucha ya mwanzo mpaka ya mwisho.
Kwa nini? Hana lolote.
Maisha yake mikimbizo. Aone mtu kakimbizwa aunganishie naye arudi nyumbani akapumzike. Leo huyo shangingi atakayemchukua huyu nani? Kaja kwangu tumependana mpaka tumestiriana. Ananiambia kweli, nikamwambia wewe labda unafikiria vibaya. Oh, mimi kwanza nikamuuliza kama wewe ni mwanajini, mume wangu yukoje?
Ukaambia labda sio wa kwangu mimi.
Nene nene lina mishavu, ngamba umekosea babako. Mimi mume mwenye mishavu sina. Yaani ndo wanapopandisha shetani, msikimbilie kuongea maneno mengine msiyojua.
Waongo.
He, huko wenzako leo, unaenda pale mimi nataka nipandishe ngazi ramli. Ah, toa 5,000 hapo ngaa.
Unatoa.
Haya baba nisikiza, achukua ile mihudi anasukuma mitumbako kwanza anaitia humu kwenye pua, anasokomola mdomoni kumbwiku mara cha. Nyie mloka pale mbele wote mimate na wajaini, nyie mna kazi cha, mnamfanya hivi jamani, kila mkimaka cha, wewe utie humu migolo.
Jamani, lazima upige chafu.
Kumbe yote guys. Akishamaliza fia anakati na kidige. Ya anaangalia futa ndoa kipo kamili, anaichukua. Mwana jina anaitafutia sehemu, ajua hapa hata kiongopo utamnyang'anya.
Uwezi.
Ndio anaanza kukutilia umbea sasa. Wewe mume wako ana wake watatu. Huyo rafiki yangu mimi mwanamume wake hata hajaoa, ndio hapo kwenye mahusiano anataka kumfanya mazingira mheshimu. Yeye anambia mume wako ana wake watatu, anaishi sijui nani Goba. Akaambia wewe baba we. Hiyo Goba mimi naisikia kwenye taarifa habari. Huyo baba Goba haijui. Wewe unasema Goba. Masi tunashindanaga hataki uongo.
Mm.
Kuna mwenzetu anaogopa kama ndio akisi tunabaka kweli. Wewe baba muongo. Huyo Goba si hatujui, tumesikia kwako wewe. Anasema ndio mume wako anaishi Goba. Mganga anajua ni UTI.
Anasemaje?
Wewe mama ulokaa mbele una UTI sugu.
We.
Ha? Hiyo kaambiwa rafiki yangu mie huyo. Wa Gongo la Mboto. Kasema baba unasemaje? Una UTI sugu. Una muwasho hapa na pale.
Akaambia umenipima.
Dawa zangu anapiga promo ya dawa.
Eh.
Anakwambia sasa huyo mwingine akaambia wewe kwa tupo kama tatu hapa tumeenda. Sasa wewe una UTI sugu na mume wako anakaa Goba. Kaambia muongo, mimi mume akai Goba tunaishi zetu huku kijiwenongwa. Na wewe baba mganga umetokea wapi? Na sisi tunamuuliza sasa hivi, kwa nini umetoka? Mimi nimetokea baharini, baharini usipojulikana. Wewe baharini mbona hapa kaja mamako mzazi?
Mhm.
Baharini katoka mamako mzazi na sisi tunavyokomesha.
Mm.
Kwa jamani waangalie waganga wengine waache uongo.
Waongo.
Wenzako sasa hivi wanakaa vijijini, hawana kazi za kufanya, wanajua Uswahili tunapenda waganga, wanatokomeza kutokoma humo, wanatafuta kijumba wanakaa ndani. Na watu washapo 2000 tena za kijonoa kuna mganga, mnza kuliwa hela zenu.